Na mtazamaji, taarifa za hivi punde ambazo zinafikia dawati letu la habari ni kuwa mhubiri Ezekiel Odero ameweza kutiwa mbaroni Mavueni, Kilifi kwa tuhuma za kuhusishwa na Paul Mackenzie na kudaiwa kuripotiwa kwa vifo katika kanisa lake. Pia kukamatwa huko kulithibitishwa na mratibu wa mkoa wa Pwani Roda Onyancha, akiongeza kuwa kanisa kuu la mchungaji Pastor Ezekiel Mavueni pia limefungwa huku uchunguzi ukianza. Kanisa lake la New Life International pia limefungwa. Ripoti za awali zinaonyesha kuwa mamlaka inamshikilia kwa tuhuma kuwa huenda ni mshirika wa kiongozi wa madhehebu ya Shakahola Paul Mackenzie, ambaye ibada yake ya kufunga hadi kufa imefichuliwa wiki za hivi majuzi. Hii ni baada ya DCI sasa kusema kwamba waumini wa Kikristo wanaonekana kushawishika kwamba Mackenzie ametumia aina fulani ya nguvu zisizo za kawaida dhidi ya wafuasi wake ili kuwatia moyo dhidi ya hofu ya kifo au heshima kwa mamlaka nyingine kama vile madaktari au vyombo vya sheria. Alikamatwa siku moja baada ya kukashifiwa kwa saa nyingi kwa madai kuwa kanisa lake pia linajihusisha na uchawi. Polisi wanaofahamu matukio hayo walisema hatua ya kumwita Jumatano ilichochewa na ufukuaji unaoendelea wa miili kutoka shambani katika msitu wa Shakahola. Katika video inayozunguka mitandaoni, mchungaji Odero alifika kuhojiwa akiwa na gari lake jeupe la Lexus LX 570 kabla ya kusindikizwa na polisi hadi kituoni katika kaunti ya Kilifi. Nikiweza kurejelea taarifa zilizosambazwa na tuko.co.ke, nikinukuu zilisema hivi: Pastor Ezekiel Odero arrested in Mavueni on suspicion of being Paul Mackenzie's accomplice. His New Life International Church has been closed. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, una maoni gani kulingana na ripoti za kukamatwa kwake Pastor Ezekiel? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushiriki maoni yako nasi.